Asante ndugu mtangazaji. Kwa jina mimi naitwa Thomas Oltuati, ni mwenyekiti wa kijiji cha Endulen. Pia nilipenda kuzungumza mbele yenu kwa changamoto yanayoendelea ndani ya kijiji changu, ndani ya kata yetu, kuhusu unyanyasaji inayoendelea ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Vile vile nina wenzangu ambayo niko nao hapa ambayo tatizo iliwakumba na ni wenyeji wazaliwa, lakini mimi nitatangulia kuzungumza na wao watazungumza. Kwa kweli tulitafuta namna ya kuongea na waandishi wa habari ili angalau serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya Mama Samia aweze kutusikiliza kwamba viongozi, wanachama, wananchi wa kata ya Endulen wanapata tatizo, wanapata shida sana. Pia tunafurahi sana kusikia kwamba waziri wa mifugo anatusikiliza, kwa sababu sisi ni watoto wake, sisi ni viongozi wake na sisi ni wananchi wake. Na nadhani manyanyaso haya yanayoendelea kwa wafugaji sijui na sielewi kama yeye ana taarifa. Kwa hiyo niende moja kwa moja kuzungumzia tatizo. Ndugu waandishi wa habari, tarehe 6 na tarehe 8 kuna wafanyabiashara wa ndani ya eneo ambayo uwaga wanaenda kununua mifugo ya biashara mnada wa Karatu, mnada wa Hanang, mnada wa Haydom na mnada wa Endabash, kwenda kununua mifugo, kwa sababu watu wanaoishi ndani ya hifadhi ya Ngorongoro unajua kwamba hatulimi sisi, tunahangaika na swala la mifugo peke yake. Sasa tarehe 6 na tarehe 7 na 8 walileta ng'ombe wakaja kuzuiliwa hapo geti la Endamaga. Geti la Endamaga. Ya sasa hao ni wafanyabiashara na ni wenyeji, wakazuiliwa kabisa, wakaambiwa hamtaruhusiwa kupitisha mifugo aina yoyote, aidha ya kutoa ndani au ya kutoa nje kuingia ndani ya hifadhi. Lakini vile vile tukashangaa kwa sababu barabara hiyo, njia hiyo, sijui hata niseme ni ya miaka gani, kwa sababu najua ni ya karne hiyo njia, na haina uharibifu aina yoyote, na najua ni vijana ambayo wanafanya biashara yao kwa ajili ya kujitafutia, na unajua wao wanashughulika na mifugo tu. Kwa hiyo wakaamua kuzuiwa, na vijana wale wakajaribu kutupigia simu, tukaongea na mkuu wa kanda pale. Mkuu wa kanda akasema kwa kweli sisi tumepewa agizo na ngazi ya juu kwamba wasipitishe mifugo. Wakati mwaka 2016 hao vijana wanafanya, 2017 hao vijana wanafanya, na wakaja kuzuia Wambulu kuingiza mifugo ndani ya eneo kuuza. Lakini wale vijana wao wameendelea kuendelea kununua na kuingiza, kwa sababu ni ng'ombe ambaye yanaenda kununuliwa Loliondo, yanaenda kununuliwa, sio kana kwamba wanaingia hapa na wanabaki hapa Ngorongoro, lazima wanatoka maeneo mbalimbali. Lakini sasa huyu mkuu wa lango wa geti la Ndamaga anasema ni agizo kutoka juu. Agizo hiyo hakuna barua yoyote inayethibitisha, inayotoa sababu, inayoelekeza kwamba msipitishe ng'ombe kwa sababu kuna 1, 2, 3. Anasema ni agizo kutoka juu. Hakuna maandishi, ni kwa mdomo tu. Sasa tukasema ni vizuri tuzungumze, serikali wasikie. Kama ni kweli waziri wa mifugo aseme neno, kama ni wao ndio wanatunga taratibu hiyo, kama ni nani hawezi kusema sababu, kwa sababu kana kwamba sisi ni biashara kama hiyo ndio inatusaidia. Biashara kama hiyo ndio inawasaidia vijana wasiende kufanya masuala ya uhalifu, ya kuiba, lakini watu wameamua kufanya biashara hiyo ili watoto wasome, ili waweze kupata mahitaji mbalimbali za nyumbani kwao. Kwa hiyo tukafurahi sasa kupata waandishi wa habari, kwa sababu kwa kweli unyanyasaji inapitiliza. Maana yake kama mwaka jana mwezi wa 11, mwaka juzi, sorry, ilitokea tatizo hilo baada ya wale Waira kuzuiliwa, lakini tumeenda tukazungumza, wakatambua sasa wale wenyeji wanaopitisha mifugo, basi wakawa wanazuia ya wale ambaye sio wenyeji.
Wakawa sasa wakaruhusu kwamba wenyeji wapite, lakini wale wa nje wasipite. Basi tukasema anyway, kwa kuwa ni utaratibu huo kwamba ni watu wakuja wasiingize, japokuwa bado ni unyanyasaji kwa sababu ni Watanzania, ni Watanzania kabisa. Sasa baada ya hapo tukakubaliana tukasema anyway, basi wacha vijana wetu waendelee kufanya biashara yao kwa ajili ya kupata kipato. Basi hawajazuia tena, lakini sasa tarehe 6 na tarehe 7 na tarehe 8 ikaibuka. Sasa hivi tunavyozungumza na wewe mwandishi wa habari, tunajua kwamba sasa hivi kuna gari ya zaidi ya 4 pale kwenye lango hilo la Endamaghay. Wameleta yale migambo ya RRT kuja kuzuia hizo mifugo, na sasa hivi wamenunua zaidi ya mifugo 108, wako nje pale wanakula na watu wameshanunua, lakini wananyima kupita kuja maeneo ya kuuza. Kwa hiyo wanazuia sasa hivi, wako kule na watu wameshanunua, na unajua hiyo maeneo inahitajika ukishanunua unapeleka nyumbani, alafu uende kuuza mnada wa tarehe 15. Kwa hiyo kama kweli waziri wa mifugo anatusikiliza, kwa kweli wenyeji tunanyanyasika kwa mambo ambayo hayaonyeshi. Kwa nini kama kuna jambo, kwa nini wasiasiliane na viongozi na kuleta barua yenye mchanganuo kwamba sababu ya kuzuia mifugo ni nini? Kwa hiyo ukiangalia ni kweli, kwanza ukijaribu kuangalia mhifadhi wa Ngorongoro, ukimpigia simu hapokei, ukimwandikia SMS hajibu. Na tuliongea na mkuu wa lango hiyo la Endamaghay, na yeye alichozungumza kwamba ni agizo kutoka juu kwamba ng'ombe hiyo inasadikika kwamba kuna ng'ombe ya watu kutoka Msomera. Na nadhani kama wanahofu ya watu kutoka Msomera wangekuja hata tushirikiane kutambua, lakini sio kuzuia ng'ombe ya wenyeji. Japokuwa kuna watu wa Msomera wanaingia kuja huku na hawazuiliwi getini na hawaulizwi hapa, na tunaona wanazunguka. Lakini kwa nini wenyeji wanaoishi ambayo hawajaiarika kuhama bado, kwa nini wananyanyasika na wale waliohama wanaingia ndani ya hifadhi kawaida? Lakini vile vile kabla tujawasikiliza wengine, nina machache pia ya kuzungumza kifupi. Ndugu mwandishi wa habari, unajua kuzungumza haya ni pasa sauti ili dunia waweze kutusikia, na serikali pia. Unajua tuna magari ambayo ni magari ya wenyeji ambayo wanatumia kuleta matumizi huku. Lakini bado sasa walipitisha utaratibu kwamba kila gari walipie shilingi 25,000 kwa siku, ambayo ni unyanyasaji mtupu. Sasa wakati mwaka uliopita na mwaka na miaka zilizopita ni 115,000 kwa kila gari kwa mwaka, ambayo hiyo jambo haliumizi. Lakini mpaka sasa hakuna gari yoyote ambayo wanapita na kibali wanalipishwa fedha kwa kila siku. Kama unavyojua mwandishi wa habari, kama kweli wanataka kutambua mifugo ya watu waliohama, wangeomba ushirikiano kwetu sisi tuweze kuwatambua pamoja. Manake mtu kama umeshaondoka ndani ya eneo, haina sababu ya kurudisha mifugo na haina sababu ya kuja. Na bado sasa hivi unatozwa ushuru wa serikali, lakini hakuna maendeleo haina yoyote ambayo tunapata, lakini ushuru ya mifugo yetu wanaendelea serikali kuchukua. Sasa kama kweli waziri wa mifugo ananisikia, huku tunaendelea kuchangia serikali, lakini huku serikali wao wanaendelea kutugandamiza ili tusipate namna yoyote ya kupumua. Namwambia waziri anayeongea hapa ni mwenyekiti wa kijiji cha Endule, na akitaka pia unaweza ukampa namba yangu au anaweza akanihoji popote pale, kwa sababu kwa kweli unyanyasaji imepitiliza, na ni vizuri kama waziri mwenye dhamana na yeye angejaribu angalau kupunguza baadhi ya matatizo ambayo yanakumba wananchi wa Ngorongoro. Unategemea sisi tunasema kwamba Chama cha Mapinduzi tunaipenda, Chama cha Mapinduzi ni chama dume, lakini kwa kweli wananchi wanachama wanaenda kuchoka na wanaenda kupoteza imani.
dhidi ya chama chetu kwa ajili ya haya.
Unaongea na Daniel Olesumuni, mfanyabiashara wa mifugo kata ya Endulen. Yuko hivyo kama alivyokueleza, lakini vile vile tumekuwa wahanga wa muda mrefu. 2021 mwezi wa 9 ng'ombe wetu sisi ilizuiliwa tena kwa mara ya kwanza. Tukalalamika kwa aliyekuwa mhifadhi wa Ngorongoro Manongi pamoja na kaimu mhifadhi Bajuta, lakini kwa jitihada ya baadhi ya viongozi wetu walizungumza pamoja na baadaye tuliruhusiwa kuendelea na biashara kutoka sehemu mbalimbali. Maanake unaposikia biashara, tunauza wilaya ya Meatu, tunauza wilaya ya Karatu, tarafa ya Loliondo na Sale na wilaya ya Mbulu, lakini tunaporudi kuingia na ng'ombe kidogo ambayo tunakuja pia kujikimu kwa sababu ya kufanya kazi za, tunakutana na changamoto kama hizi. Tunapoongea ng'ombe yangu mimi zipo nje ya geti na imezuiliwa, na mpaka leo hao ng'ombe wako kule na mnada ni kesho kutwa tarehe 15. Imezuiliwa kwa lango la kuingia kupitia upande wa Orpiro na maaskari wa hifadhi ya mamlaka ya Ngorongoro. Mhifadhi mkuu sisi hatujaongea naye kwa sababu kama ulivyoambiwa na mwenyekiti, kwanza sisi kama wapokei simu ya mwenyekiti, sisi wengine ambayo ni watu wa kawaida tu kweli simu zetu zitapokelewa. Asante sana. Kabla sijaendelea kusema changamoto, namshukuru sana kwa kutusikiliza Mheshimiwa Abdallah Ulega kama sijakosea, pamoja na waziri wa viwanda na biashara. Ninashukuru sana kwa kutusikiliza, hata kama changamoto zetu hizi hazitahangaikiwa, lakini hazitashughulikiwa, lakini yeye ameshatusikiliza kwa kweli, tunashukuru sana. Haya, changamoto inayotukabili ni hiyo. Kwanza ujue kwamba tunapofanya biashara ya halali hiyo tunaingiza mapato serikalini. Nikinunua mifugo wilaya ya Karatu nalipa ushuru, nikija kuuza Endulen anayenunua analipa ushuru, na zote zinaenda serikalini. Vile vile familia zetu, watoto wako shuleni, tunahitaji kula, na unajua huku jembe hakuna. Changamoto hizo kubwa sana kwa upande wa biashara ninayofanya mimi ya mifugo ni changamoto kwa kweli ambayo inatuumiza mno, mpaka tunaona hivi sisi tumebaki na Mungu tu, kwa sababu unapoleta mali yako halali, hujaiba, una permit ya kusafirisha, halafu imechaguliwa, tumepewa kibali na dokta kutoka mahali mifugo imetoka kuthibitishwa kama ni wagonjwa, halafu inazuiliwa na serikali. Wapo tu, na hawa wanaozuia ni mashirika ambayo ni ya kiserikali. Tunalalamika, hakuna jibu. Viongozi wanalalamika, hakuna jibu. Tunasema hivi kweli ingekuwa pumzi yetu tunapopumua sasa ambayo tumepewa na Mungu, ni wale binadamu ndio wana uwezo wa kutupa hiyo pumzi, tungekuwa tunapumua kweli? Ninachoomba na Mheshimiwa Waziri ambaye anatusikiliza kwa sasa, tunaomba kero hizi zitatuliwe. Kama kuna kero zingine ambazo serikali inaona sio sawa au uvunjifu yoyote ya sheria, tutakaa pamoja, tutatatua, tuendelee kukula mema ya nchi yetu na tufanye biashara kama tunavyofanya kihalali, kwa sababu hizi mifugo tunatoa mingi kuliko hizo tunazoingia. Tunatoa kuuza nje, tunauza pale mnada wa Meatu, wilaya ya Meatu, haihesabiwi kwamba zimetoka maelfu na mamia. Kondoo tunapandisha kwenye magari tunapeleka Meatu, tunauza mnada ya Karatu. Hata ukija Karatu pale unakuta mifugo mingi imetoka Ngorongoro, haihesabiwi. Lakini mimi ninapoingia na ng'ombe 50 ya kuja kuuza, na sio Ngorongoro tu ananunua, tarafa zingine na nyuma kuingia. Kosa langu ni nini kama mwananchi ambaye anafanya biashara halali? Hivi leo ningekuwa nimeiba kwa mtu au nimefanya kosa nyingine, sio sheria ingenipeleka wapi? Si ningekuwa rumande? Sasa unaponinyima nisipeleke mifugo kuuza, kufanya biashara, niingize mapato serikalini na mimi nipata asilimia fulani. Asante sana kama itafanyika hilo. Basi narudisha kwa mwenyekiti.
Endelea kuongea na wahanga wengine.
Hello, asante ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Gideon Ole Makanyaga. Mimi sio kijana, mimi ni mtu mzima mkubwa wa miaka 51. Nina miaka 8 nafanya, tuseme kuingia kwenye barabara hii, nina miaka 8 nafanya biashara ya mifugo hii ya ndama, na ndio jembe langu na ndio maisha yangu na ndio biashara yangu halali ya kufanya ajira yangu. Mambo ya kukumbuka kwamba nampeleka namnunulia mtu wa Msomera au wa wapi, hapana, ndio maisha yangu. Na ninapofanya kihalali, nafanya watoto waende shule na mimi mwenyewe kupumua. Niko miongoni mwa wao waliozuiwa ndama zao kule Orbiro. Mimi kulingana na changamoto siwezi tena kukimbia kimbia. Nilipiga simu mimi mwenyewe, niliomba namba ya aliyezuia ng'ombe ambaye ni Bwana Afande Akio wa geti la Air. Nilijieleza kama vile nilivyokueleza, ninapojieleza hapa kwamba mimi siwezi kurupushani. Alinieleza kama mimi kwamba hii agizo limetoka ngazi ya juu, na mimi mwenyewe nikamuuliza kwamba ni ngazi ya juu wapi unanielekeza wapi niende, kwa sababu popote pale ambapo limetoka hii tatizo naomba unielekeze niende. Aliniambia nenda kwa ofisi zetu za mamlaka, Ofisi zinapatikana wapi? Kwa sababu ofisi ziko Karatu. Nimuone nani? Akasema muone mhifadhi mkuu au mkuu wa idara. Unanipata? Au mkuu wa idara. Baada ya kuniambia hapo, nikashindwa namna ya kumuona mkuu wa idara, nikashindwa namna ya kumuona conservator wa hifadhi. Kulingana na kwenda kwa viongozi wangu, ikaonekana hapa hapo kumwandikia message na kumpigia simu hakujibu, wala hakurudisha jibu la message, wala hakupokea simu. Nikaona wapi nitaponea. Nikasema kupata kwangu msaada ni kupata sauti, waziri wa mifugo anisikie na waziri wa biashara na viwanda anisikie, kulingana na changamoto ninazopata ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Hii ni ajira yangu ya miaka yote. Na hata ndugu mtangazaji, pale geti hilo la AIRS, jina la Gideon Makanyaga limetapakaa, sio ya mwaka jana wala sio ya mwaka huu wala sio ya mwaka juzi wala sio ya 2020. Nadhani nilianza hiyo biashara baada ya kutoka mikoa kwenda kutafuta maisha, nikaanza 2017 mpaka leo. Hiyo sakata lilikuja kwa kuwarudisha, alivyosema mwenzangu, kwa kuwarudisha ng'ombe ya Wairaq zilizokuwa zinaingia. Sisi tuliendelea, tuliruhusiwa wenyeji, na ninadhani mpaka hii leo hii kuzuiwa jana ndio jana kuanza kuzuia wenyeji. Tungepata barua au ya kuzuia, tungejua kwamba imezuiwa kwa sababu gani. Tungepata agizo la wiki au la mwezi, kwa sababu ukitaka kufanya kitu kuwaambia wananchi taarifa, inabidi uwape taarifa jamani, kwa sababu mwananchi anapomwaga mali yake ukampiga mkono kula, nadhani hata pressure inapanda. Mimi ningeomba kama waziri wa mifugo ananisikia, hajue kwamba pressure inapanda kulingana na kupigwa mkono hauli leo. Kwa nini tusingepata taarifa au barua au tangazo lolote ndani ya wiki 2 au wiki 3, tujue pa kuponea ni wapi au la kufanya ni nini? Unapopigwa mkono kwa leo hii, ina maana kwamba ni kama vile kuharibu maisha ya binadamu, ya Mtanzania mwenzako. Mimi ningeomba kwa waziri kama ananisikia atusaidie. Hatuna ng'ombe za wizi, ni biashara tunayofanya halali. Kama mwenzangu aliposema, ng'ombe zinapoingia hapo sio kwamba zinaingia tu tarafa ya Ngorongoro, tunaingia hapo, zinaingia tarafa ya Sale, zinaingia tarafa ya Loliondo na zinaingia Meatu. Kwani Masai hakuna kilimo hapa Ngorongoro? Anauza, unakuta tunapouza huku mtu anatoa ng'ombe 5 wakubwa. Akitoa ng'ombe 5 wakubwa atanunua vidogo vitatu, mengine hela zinaenda kwa matumizi ya kawaida, aidha kusomesha watoto, aidha kununua chakula, kwa sababu uchumi wetu ndio hiyo. Sio kana kwamba ng'ombe wanaingia tu kurundikana Ngorongoro hawapungui. Hapana, ng'ombe zinayotoka kwenda Meatu, zinayotoka kwenda Loliondo, zinayotoka kwenda Karatu na zinayokwenda Arusha mpaka Moshi, wapo ng'ombe wanaoenda mpaka huko hapa Ngorongoro. Sasa ile kuchenji usife, unanunua ndogo, unauza kubwa, unanunua ndogo. Sasa tukikosa kununua ndogo, labda tukiuza kubwa, nadhani waziri wa mifugo atusikilize, itakuwa sio maisha yetu. Nadhani tunaenda kupoteza maisha. Na ninashukuru kama waziri wa mifugo atanisikia kilio changu na kuifanyia kazi ili tupone kama Watanzania wengine.
Okay, ndugu mwandishi wa habari, tayari wameshazungumza, lakini ukitaka kupata ukweli zaidi, 2020 walianza kuingiza majina ya wafanyabiashara wanaotoka Endulen kwenda nje, wameshaingiza kwenye logbook 2021, 2021, 22. Kwa hiyo wapo majina ya hawa wafanyabiashara wa kila siku, na tunakushukuru, lakini vile vile tunapenda sana hao waliozungumza wanapenda wasikie kwamba ujumbe umefika, manake unajua hawa watu ni wahanga, kwa hiyo wanapenda kusikia na tunajua kwamba itafika.
Ewe mfanyabiashara, karibu Global Publishers, tukutengenezee tangazo lako la biashara kwa bei poa kabisa. Tunatengeneza matangazo ya aina zote kama vile matangazo ya audio, video, graphics designing na mengineo. Wahi sasa ili wa kwanza kujipatia tangazo lako lenye ubora mkubwa. Kwa mawasiliano zaidi, tupigie simu kupitia namba zifuatazo: 0659 19 00 90 au 0689 51 81 84. Dunia sasa, biashara ni matangazo. Karibu Global Publishers, ujipatie tangazo lako.